Mimi kwa majina ni vile mmesikia, naitwa Francis Njoroge ama Njosh, na mimi nafanya kazi kwa ofisi ya gavana wetu Susan Kihika, na niko hapa ili nimwakilishe kwa hii function kwa sababu wanafanya kazi vizuri sana na Mheshimiwa Arama. Si mnaona anafanya kazi vizuri? Tulikuwa hapa last time tukapeana checks za day, leo naona ni boarding na tunafurahia sana. Kama kuna mahali basari inapeana vizuri, na mchunguze kabisa, kwa sababu mimi nazunguka county nakutana na watu wengi wanasema mimi wacha nibadilishe kura yangu nipeleke West kwa sababu ya basari. Si unaona nyinyi mko na bahati? Si muendelee kushikilia MP wetu Samuel Arama. Na unajua hii yote imefanyika kwa sababu amechaguliwa mara tatu. Na sasa kwa sababu yeye mmemchagua mara tatu, si nataka tumuongezee ingine moja ama ni aje? Ikuwe 20 bila break, si ndio? Na pia gavana wetu, kwa sababu hapa Nakuru tumekuwa na kasumba mbaya sana ya kuchagua gavana mara moja moja, ndio maana miradi inaenda inakwama. Sasa hizi ukiangalia kuna miradi ilikuwa imekwama ya yule gavana ambaye alitoka, ndio gavana Susan Kihika anaendelea kumaliza, na kabla amalize, si unaona kama inaelekea kuisha. Na kwa sababu pesa ni yenyu, hawezi wacha mradi ambaye ilikuwa imeanzishwa ikae hivyo kama white elephant aanze ingine. Ndio unaona alisema kwanza amalize zile miradi kwa sababu ni pesa yenyu isipotee. Alafu sasa mnaona ameanza zake, na hata wakati alikuwa anamalizia kuna zake alikuwa anaendelea kufanya. Sasa mimi nawaomba hivi, kwa sababu ya mambo ya break, tutoe break kwa hii miaka yake, tuseme ni 10 amalize ile miradi, na kwa sababu kuna mambo mengi sana amepanga. Sasa hivi mnapewa hii ya CDF na mheshimiwa yetu inakuja, ingawaje kuna mtu alienda kotini na huyo mtu amesomeshwa na basari, akaenda kotini akasema governors wasipeane basari, na ilikuwa mzuri kwa sababu MP akipeana hivi, governor anapeana hivi, watoto wanafanya nini? Wanasoma, si ndio? Kwa hivyo muendelee kuombea maneno sana. Ilisemekana ipeanwe kidogo, kesi ikiendelea. Kwa hivyo tunaomba hiyo kesi ishe, ndio kwa kaunti mnapata, sababu kuna pesa mingi sana governor aliweka ya basari huko. Kwa kaunti mpate na mpate pia wapi? Hapa. Si ni ukweli? So naomba muendelee kushikilia gavana wetu, ni mama mzuri, amerudi. Alitoka leave, amerudi. Na hata wakati hakuwa, sisi tulikuwa hapa tukimfanyia kazi kwa sababu hawezi enda kaunti mzima. Ndio maana kuna mawaziri, kuna masio na kuna watu kama sisi, na kazi imekuwa ikiendelea. Na amekuja, mliona akipeana checks za Enterprise Fund na Enterprise na Cooperative Fund. Na hiyo pesa ni nyinyi mwingie kwa vikundi za self help group na pia cooperative. Karibu four wheel. Tumpigie makofi akiingia. Tunaona ni four wheel. So muendelee kujiunga kwa vikundi. Nafikiri mheshimiwa aliwaambia hapa, na pia waziri alikuwa hapa last time akawaambia muingie kwa vikundi ili mpate hiyo pesa. Na muingie kwa vikundi, mkishakuwa kwa vikundi mtembelee pale KCB. Sana sana ile ya pale Kenyatta Avenue. Utapata jamaa mweupe macho nne anaitwa Ken. Ken atakuelekeza vizuri, akwambie nini inahitajika ili muweze kupata hiyo pesa. Si mtaendelea kushikilia MP wetu na gavana wetu? Wangapi wanashikilia MP? Wangapi wanashikilia madamu wetu Susan Kihika?
Hatuwezi kuanza kusema mtu mwingine, lazima tusaidiane. Kama saa hii vijana ya bodaboda wale tulikuwa tunatengeneza sheds, nimekuwa na first gentleman Bwana Sam Mburu on Saturday, na akanieleza akasema zimefika ngapi, nikamwambia tunaanzia 6, na akasema hizo 6 washing machines zitakuwa the next one week. Sasa vijana kama hiyo wanaweza leta, huyu first gentleman analeta hizo machines za kuuza magari, tuende tupeane pale na gavana. Alafu unaeleza uniambie ati sasa unataka kumletea mtu mwingine huyo hata atanipea mashine nipee vijana, nianze kusupport yeye hapa. Mtakubali hata nyinyi? Wakina mama, niliongea na gavana juzi, nikamweleza nikamwambia ita mtu yako ya CC ya trade. Akakuja hapa tukaongea, wakina mama ofisi iko hapa juu. Mkuje na registered groups, mkuje muende mupate pesa. Ila anakuja kuja kupeana. Hata nimemweleza nimemwambia gavana yangu ya Nakuru Town West mweke kando kuja kupeana hapa nje mahali tunapeana pesa na amekubali. Alafu unaweza uniambie wewe unataka kuletea gavana mwingine. Kwa hivyo wale watu wako na groups ni hapa, wapi Nyandika? Nyandika ndio huyu wako hapo. Sijui ameenda wapi. Nyandika akuje, mkuje mjiweke hapa. Muweke groups. Hata nimesema wale vijana mmepata machines, weka groups. Wacha tupate hizo pesa, wacha tufanye biashara na Mungu atatusaidia. Kwa Sababu pia hii uongozi inapeanwa na Mungu. William Ruto Mungu ndiye amempea kuwa president ya Kenya. Hata nasikia wengine sasa, sijui kama tutaitana cousins, sijui kama mmesikia hiyo maneno ya cousins. Sasa saa hii jana nilikuwa nimeenda town kusalamia watu, mtu ananiambia cousin, nikasema hii cousin ni huyu ametoka wapi? Kwenda kuangalia akaniambia hiyo ndio sasa, ati ndio hiyo maongeo sasa ya kuitana cousins.